Baada ya Azam FC kumfurumusha kwa kipigo kikali Young Africans kwa magoli 3-2 na kumtoa kwenye hatua ya nusu fainali, sasa rasmi fainali ya kombe la shirikisho FA inawakutanisha Azam FC dhidi ya Mnyama Simba Sport Club. Mambo yatakuwaje? Nini ambacho kimetokea siku ya jana? Bingwa mtetezi ametolewa kwenye hatua ya nusu fainali. Niko hapa na Friji Bovu kuniambia kile ambacho amekitazama, lakini pia amekiona nini ambacho Young Africans walikikosa, lakini pia kitu gani ambacho Azam FC walikiona mpaka kufanikisha kufunga magoli hayo. Mimi ni Aaron Junior, nyuma kamera nipo na Morris na pembeni yangu hapa niko na David Pasco maarufu kama Friji lisilogandisha. Kwema kaka?
Nashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa nini?
Watu wamefungwa huko. Ujambo lakini?
Mimi niko vizuri.
Nashindwa kuelewa.
Mambo yamekuwaje?
Bana, unajua kuna muda ngoma ikipigwa sana au wanasemaje? Ngoma ikilia sana inapasuka. Ngoma imelia sana na imepasuka. Yanga Afrika ni timu ambayo iliimbwa sana, ilisifiwa sana, lakini hawakutarajia haya ambayo wanayaona kwa sasa. Hawakutarajia haya yatokee leo. Walitarajia labda baada ya miaka 5, miaka 6 ndo haya yatokee. Lakini wanapaswa kufahamu kwamba hata Simba walikuwa bora misimu 4 mfululizo na walichukua makombe, walifika mbali sana kimataifa, lakini kuna muda walikubali kwamba uwezo wa wachezaji wao umeshuka, uwezo wa benchi la ufundi, quality ya wachezaji na vitu kama hivyo, wakaanza ujenzi wa timu upya. Kumbuka Simba amejenga timu misimu 4, anahangaika tu kuitafuta timu, anaitafuta timu, anaitafuta timu mpaka anakuja kuipata msimu huu. So point yangu ni nini? Kwamba kuna wakati unaweza ukawa bora sana lakini unashuka pia. Kwa hiyo kwa Yanga hii tabia ya viongozi na mashabiki kuaminishana kwamba wana timu bora ni kuwakosea pia heshima wengine ambao wamepambana kutengeneza timu zao. Kwa hiyo Yanga wakifungwa wasiseme kwamba wamefungwa kwa mistake ya waamuzi, wasiseme kwamba wamefungwa labda kutokana na sababu ndogo ndogo, waseme tu kwamba ni anguko.
Anguko
Anguko la Yanga. Yaani kichwa cha habari ndio isomeke. Anguko la Yanga. Yanga yaangukia pua. Yanga kwa sasa hivi mafi shughuli. Mafi shughuli Kiarabu ni shughuli imeisha. Khalas. Yanga ya sasa sio kama Yanga ya zamani. Unaona vizuri?
Na wenyewe hawataki kusikia hiyo kauli.
Hawapendi, hawapendi, hawapendi.
Pengine ni muda sahihi sasa wa kukubali hiki ambacho kinaendelea.
Yes. Kitaalamu wanasema sogeza juu, sogeza juu kidogo. Unajua sauti ifike maana mvua inanyesha. Yaani katika kitu ambacho Yanga hataki kuambiwa ni ukweli. Wewe umeona mara zote tukisema ukweli Yanga wana panic, wanakuja mitandaoni na vitu kama hivyo. Lakini kiufupi Yanga quality yao imeshuka sana. Ukitaka kujua hilo, wewe angalia Yanga ilivyokuwa inacheza na Simba msimu huu. Angalia Yanga sio tu na Simba. Angalia ilivyocheza na Dodoma Jiji, angalia hata mechi ambazo alicheza dhidi ya KMC pale. KMC ambao wamejifia, Yanga ametafuta goli moja kwa mbinde sana pale.
Walinzi wa msimamo.
Yes. So point yangu ni nini? Point ni kwamba Yanga wakubali kwamba wameshuka. Na siku zote unajua ukikubali madhaifu yako ni rahisi sana kuyarekebisha na kusimama tena. Sasa kama hautakubali madhaifu yako, wewe huwezi kurekebishika. Yaani hata kama hutaki kukosolewa, wewe huwezi ukarekebishika kabisa. Mfano, mimi hapa David Pascal, nashauriwa bana, kuna katika 1 na 2 hiki hapa ukiwezi, naomba ukakiboreshe. Bana, hiki unakiweza sana, kiongeze zaidi. Si unaelewa? Mimi nitakuwa msikivu mzuri sana bana, nimeambiwa hapa, huyu wa kwanza ameniambia, huyu wa pili, huyu wa tatu. Yaani katika wote hawa walioniambia hakuna ukweli wote kuhusu mimi. Basi inabidi mimi sasa nirudi chini nianze kuboresha hapa ambako naambiwa sana, bana badilika hapa, badilika, badilika. Nitakuja kuwa mtu bora sana, lakini Yanga hataki kusikia hilo. Sasa ili udhihirike ni ndio hivyo ambavyo Azam wanakutana nao, alafu wanakutana na balaa zito. Of course jana hakuna mtu aliyotarajia kuona pengine Young Africans anaenda finali. Hakuna mtu aliyekuwa anatarajia. Binafsi mimi silikuwa siwaoni.
Ulikuwa huoni kabisa?
Nilikuwa siwaoni Yanga kwenda finali. Nilikuwa siwaoni. Kwa sababu mimi Yanga si nimeshuhudia inavyocheza. Nimeona benchi la ufundi la Yanga pia ni benchi ambalo halina mbinu. Huyo kocha Abdulhamid Mwalin mpaka kuna muda amechuchumaa tena anashika tama. Kocha hadi ufikie, ukishaona kocha ameshika tama atakuwa sawa na ule mchina sasa anashindwa kuelewa. Kwa sababu kila akijaribu kupeleka mbinu zake haziendi. Kila akijaribu kupiga kelele haziendi. Amepiga miluzi kama anachunga ng'ombe pale mzee wa watu, shughuli haiendi.
Mwisho wa siku ameshindwa kuelewa, amekaa tu kimya. Unajua kwa sababu gani? Mambo hayako sawa. Na Yanga ilikuwa inabebwa na baadhi ya wachezaji, iko wazi. Yanga ilikuwa bora ilibebwa na Stephane Aziz Ki sana. Azizi alipotoka aliachiwa timu Pacome Zouzoua. Pacome alishindwa kuji upgrade. Pacome alikuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja ambayo kusema kweli akirudi uwanjani anashindwa kuibeba ile timu mabegani, na hata yeye mwenyewe anajua hilo. Amekosa magoli, haijitoi kimasomaso, haitoi Yanga kimasomaso kama kipindi kile. Ukiangalia kwenye mechi ya jana kimbinu, Yanga jana walifeli kwenye maeneo kadhaa. Kwanza fullback ya kulia walianza na Kibwana Shomari. Kibwana mara ya mwisho ni lini amecheza unakumbuka? Kibwana alikuwa avuke mstari wa kati, anaishia katikati anapiga pasi za nyuma, anaishia katikati anapiga pasi za nyuma. Kwa hiyo alikuwa kama vile anawasaidia Azam. Lakini pia angalia Duke Abuya na Max walivyochoka, alafu angalia Azam namna ambavyo waliweza kuwazuia wale jamaa. Azam jana alifanikiwa. Yale Julio aliyosema kwamba mashujaa watayafanya, Azam jana ndio ameenda kuyafanya. Mashujaa Julio alisema watawakamata muda, watamkamata Okelo, watamkamata Pacome, watamkamata na mzururaji Dube. Lakini hayo ndio Azam jana ndio kuyafanya. Azam amehakikisha Pacome hatembei kwenye flanks, yani haendi. Hata kama atakimbia aishie kabla ya kuingia kwenye zoni yao, wammalize huko juu. Ndio maana unaona Lusajo Mwaikenda, unaona Pascal Msindo kazi waliokuwa wanafanya. Upande wa Pascal ndio ulikuwa upande wa nani? Wa Pacome Peodoh Zouzoua. So na huko huko Dube akaongeza pia uzito, lakini bado shughuli ikawa ngumu. Kwa hiyo walifanikiwa kuwaminya Yanga kucheza compact sana. Wewe uliona eneo la kiungo Himid Mao, Mkami Ninja pamoja na Yahaya bin Zaid. Baadaye Sadio Kanouté na James Akamiko wakaingia pale. Uliona balaa lake sio? Lakini kocha akaona haitoshi. Akaja akamtoa Zidane Sereri ambaye alimuingiza, akaona Zidane sasa kwa sababu tayari timu sasa hivi inashambuliwa na wewe ni mshambuliaji ukabi, hebu toka bana. Akaingizwa Bushman, James Akamiko, Miko Boy. Kwa hiyo viungo wakawa wengi. Sasa walichokifanya Azam ni kuhakikisha kwamba wanacheza pungufu. Yoro Mamadou Diaby ameshaonyeshwa kadi nyekundu, kwa hiyo wakawa wanacheza low block ambayo wao walikuwa wanafanya sasa kama counter attack kushambulia, na walifanikiwa sana. Faisal utasema jana hajafunga, lakini ndio mchezaji aliyocheza vizuri kuliko mchezaji mwingine kwa sababu alikuwa anashuka chini kwenda kuisaidia timu. Lakini pia alikuwa anatengeneza link wakati anaenda kushambulia. Faisal utamwona anaenda kuwa kama deep line playmaker, anaenda anachukua mipira, anasambaza, anarudi tena, anapiga makofi. Na kibongobongo wachezaji ambao wanapiga outer pass kama Faisal Salum, alikuwepo Ibrahim Ajibu Migomba, Kadabra, alikuwepo baba mzazi Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, wanapata vizuri miaka hiyo. Lakini pia ameongezeka yeye sasa hivi ndo anawasha sana Faisal Salum, lakini pia Morris Abraham wa Simba Sports ndo anapiga sana hizo outer pass. Zile zinafanana kina Bruno Fernandes wa Manchester United, inafanana pamoja na yule Luka Modric ambaye alikuwa Real Madrid, sasa hivi yuko AC Milan. So utaona quality ya Azam jinsi ilivyo, namna ambavyo wachezaji wanacheza kwa kujituma, wako pungufu na bado Yanga ameshindwa kufanya lolote. Kwa sababu Yanga walichokuwa wanakifanya ni kuchomoa tu. Azam anaweka, Yanga wanachomoa. Azam anaweka, Yanga wanachomoa. Dakika za jioni imewekwa, imeshindwa kuchomoka. So huo ndio ukweli kwamba Azam alikuwa bora zaidi ya Yanga. Na ukisema kwamba eti Yanga alimwachia Azam, sio kweli.
Sio kweli.
Watu wanakuwa wanajitetea tu hapo, lakini ufupi ni kwamba Yanga hana quality ya kumbiti Azam FC. Magoli yote yamefungwa kwa kichwa, magoli yote matano ni rekodi. Angalia bao la Lameck Lawi, ni kona, anapiga kichwa pale, unamfunga Diarra, anapata vizuri. Hiyo feeling ya Lameck Lawi una feel ilikuwaje?
Hapo hapo kwenye kumfunga Diarra, malalamiko mengi sana yamekuwa jana, pengine yameonekana baada ya kwanza baada ya majeruhi ya Dickson Job alivyoumia, ni watu kama wameanza kuona pengo lake hivi na kusema kwamba Dickson Job alikuwa anaficha madhaifu ya watu wengi sana. Wengine wakaenda mbali wakasema kumbe Diarra uwaga ana udhaifu mkubwa sana ambao ulikuwa unalindwa na Dickson Job. Ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yaani Diarra madhaifu yake alikuwa anafichwa na big brain defender. Mimi naungana na huyo aliyokuwa anasema hiyo. Unajua kuna watu wa kumtana wanajua mpira. Jobu alikuwa anahakikisha Yanga wanakuwa sehemu salama kabisa. Ndio maana halisi ya big brain defender. Kwanza alikuwa anasoma wapinzani, ni risk taker. Dickson Job anajua kabisa hapa anatakiwa ni take risk, kwamba hii ni kwa ajili ya timu. Akiona amezidiwa kabisa, anajua ataingia vipi uvunguni, hata kama atachukua kadi anasema this for team, one for the team. Yani amechukua kadi kwa ajili ya kuisaidia timu. Lakini pia alikuwa anamlinda sana Diarra. Kuna mipira ambayo unaweza inaenda kudondoka ndani ya goli, yeye anafika anaenda kufanya clearance na vitu kama hivyo. Lakini pia yule Baka yule Na Nondo Mwamnyeto wakikutana na timu inayoshambulia, timu ya watu wenye kasi na wapima sana pale. Mfano mtu kama Libasse sijui Alizetiura, itawavunja migongo wale jamaa. Kiufupi Yanga imeshuka sana kiwango. Kama wanataka kubisha, hemu waseme kwenye ligi msimu huu wameongozaje ongozaje ligi?
Wameongoza.
Wameongoza ongozaje? Kwa sababu kuna vitu vingine ni makosa ya waamuzi, si ndio? Mambo yako wazi hayo. Mfano hivyo unafikiria lile goli la Selemani Mwalimu raundi ya kwanza Simba walioshinda, si ndio? Kama Kasimu Mpanga hajasema kama ile goli sijui ni offside na vitu kama hivyo na Nasoro Mwinchui, Simba angekuwa yuko pale kileleni. Simba angekuwa anaongoza ligi kwa alama moja sasa hizi. Na wewe ulikuwa unaona Simba kuna timu inaweza kumfunga sasa hivi? Sijui Simba abakiza na Singida, Simba abakiza na Mtibwa, Simba abakiza pamoja na nani? Na KMC, si ndio? Yanga ana JKT, Yanga ana TRA, Yanga ana Azam. So ukiangalia utaona Yanga ana mlima mzito, lakini kwa Simba ilikuwa ni simple tu. Yeye mechi zake atazitafuna vizuri. Kwa hiyo utaona mpaka sasa Yanga uhai wao, alioshikilia uhai wa Yanga mpaka sasa hivi, aliyoshikilia uhai wa Yanga mpaka sasa hivi ni Kasimu Mpanga, yule mwamuzi wa dabi ya Kariakoo iliyochezwa pale Unguja. Mwalimu anafunga goli, anakataa. Baadaye kamati inasema goli halali, sio halali, goli halali la Simba limekataliwa. Kwa hiyo yule mwamuzi alifungiwa. Sio unapata vizuri? Kwa hiyo waamuzi ni sehemu ya kuwafanya Yanga sasa hivi wawe pale walipo. Lakini kama waamuzi wangeamua kusimamia haki na kutafsiri vizuri sheria zao 17, Yanga pengine wasingekuwa nafasi ya kwanza kwa sasa. Tayari wangekuwa wameshashushwa pale pale kileleni. Kwa hiyo ukiniambia Yanga alimkimbia Simba, nitakwambia kwa upande mmoja sawa, kwa upande mwingine sio sawa. Alikutana na mfupa mgumu wa Azam. Lakini pia naweza nikasema pia pengine ndio maana Kibwana yule pale. Wewe Kibwana anaanzaje mechi dhidi ya Azam? Mwenda yuko wapi? Yao yuko wapi? Hatujaambiwa kama Yao aliumia. Yao alikaa pale juu. Si ndio? Haya, kwa nini wasicheze wachezaji wa maana? Alafu kingine, kweli Yanga ile ya fighting spirit ndio ile kina Okelo. Okelo huyu anasema Okelo mtu hatari. Lakini Okelo kwenye mechi kubwa mbona hafanyi jambo lolote? Yanga wanajua fika kwamba ni bora hiki kidogo ambacho wamepewa au wamepatiwa kuliko kwenda kudhalilika, kwa sababu Simba anamtaka Yanga leo kesho.
Kwa hiyo bora Azam kuliko Simba.
Ha? Yani Simba, Yanga anajua kabisa, hawa jamaa gari limechochea hawa. Wametukosa Zanzibar, tumebebwa. Tumeenda tu tukaenda kuvalia nguo nje kule JKT, Wakapata magoli, Simba akapata magoli ya Puskas pale.
Wakapata magoli ya Puskas.
Lakini wao wamekuja kusababisha magoli yao mangamngam. Unajua kabisa, hawa jamaa wanatutafuta hawa. Kuna sehemu hawa jamaa wanatafuta watubinye hawa. Wanataka watubinye hawa. Na ni kweli ukiangalia ukienda kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja, Simba wako by far. Libasse yule. Hivi Libasse kuna mtu wa kumzuia pale Yanga? Wewe tu nakuuliza, weka mic mdomoni, jibu hilo swali. Libasse ana mtu wa kumzuia pale Yanga Afrika? Nani?
Mwamnyeto.
Wapi? Libasse ana kasi hatari. Chama brain ya mpira. Chama mwenyewe anawataka sasa hivi Yanga Afrika. Unapata vizuri. Hapo kuna Loemba yuko nje hata apewi nafasi. Unapata vizuri. Kuna Elie Mpanzu ambaye sasa hivi ndo amewaka kabisa. Wakifikiria ubora wa Elie Mpanzu, wakifikiria ubora wa Libasse, wakifikiria ubora wa Anicet Oura, wakifikiria ubora wa Neo Maema, alafu ukuta wao wa Yeruko pale kuna Ture pamoja na mwenzake Rushine Rock, wanachanganyikiwa kabisa. So ni kabisa kwamba bwana tusije tukapata hizi zahama. Bora tupambane na hapa kwenye ligi tuone tunaweza vipi kuchukua. Lakini ubora kushuka inatafsiriwa na vitu vingi. Kwanza kukosa mataji. Yanga amedondosha kombe la Muungano. Yanga amedondosha CRDB. Ambakiwa na hii la ligi kuu ambayo pia ni hatihati. Wakubali kwamba viwango vya wachezaji wao sasa hivi vimeshuka, ni duni. Uwezo wa kocha pia walionao ni mdogo, lakini pia walifeli sana katika usajili. Na hapo ndipo ambapo Yanga hawataki kuambiwa, hawataki kusikia huo ukweli. Ukweli mchungu. Yanga dirisha kubwa walimleta mtu anaitwa nani yule bwana? Ala, nani Kante, nini ni Conte au nani? Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte.
Musa Bala Conte, dirisha kubwa hilo. Lakini pia akamleta jamaa mmoja anaitwa Celestin Ecua, ambao hao wote pia walidunda. Walimleta pia Lassine Kouma, walidunda. Wakamleta jamaa mmoja anaitwa AI Mohamed Doumbia, hao wote walidunda. Wakamleta jamaa mmoja yule Dudel striker nani alikuwa anaitwa wakamrudisha kwao kwa mkopo. Ina maana kila kitu kilikuwa kimekataa. Kwa hiyo ukiangalia dirisha kubwa Wachezaji ambao waliingia ndani ya Young Africans ambaye mpaka sasa hivi yupo ndio Lassine Kouma ambaye hata yeye mwenyewe hachezi. Kwa hiyo wote wamefeli. Kuanzia Balla Conte, Ecua Celestine, napata vizuri.
Mohamed Doumbia.
Nani?
Doumbia.
Dumbia, si ndio? Haya, kuna Ekua, si ndio? Na yule pia striker ambaye alirudi South Africa, jina lake linanitoka toka, shamsahau kwa sababu alikuwa hana maajabu. Kwa wote walifeli. Wakarudi sokoni ndo akampata Okelo ambaye ndo kidogo sasa hivi anafaa vizuri Okelo, sio? Wakampata Depo, wakampata Buba. So ukiangalia hao wote bado hawana ule ubora. Wakamchukua na Damaro, bado hata Damaro huyo hana ubora, na kina Frank Assinki. Hawa wote Asink akipewa nafasi atacheza, lakini sio kwa level ile. Damaro ndio hivyo, ngumba ngumba uwanjani, tenki lile ni mtu mzito sana, ubora wake ni mdogo sana. Kwa hiyo Yanga wamefeli katika madirisha kubwa na hili dirisha dogo the same, wamefaulu kwa uchache sana, wachezaji wachache sana ambao ndio wanafanya. Kwa sababu ukiangalia the most players ambao Yanga wanawatumia ni wachezaji wa season ya nyuma. Utamwona Baka ndani, utamwona nani?
Maxi.
Max ndani, utamwona Duke ndani, Simon Mnyeto utamwona ndani. Yao kama amepona unapata vizuri. Kwa hiyo utaona aina ya wachezaji waliopo ni wale wale wa siku zote. Pale juu ndo utamuona Pacome, ndo utamuona ule Dube, sijui utamuona nani. Kwa hiyo hebu angalia sajili gani ambazo zimefanikiwa mpaka sasa. Kwa hiyo wamefeli kwenye usajili, wakubali. Sababu ya kwanza, wamefeli kwenye usajili. Sababu ya pili, hii badilisha badilisha makocha. Yanga wamejiona wale wanaweza kufanya chochote kwenye ligi hii, kwamba hata kocha yote akija ili mradi watafanya. Sijui unaelewa vizuri. Ameondoka pale Gamondi. Gamondi alivyotoka aliingia nani pale?
Ilikuwa Ramovic.
Si Ramovic. Ramovic akafanya vizuri akaondoka, si ndio? Wakashindwa kumbakisha. Ramovic ameondoka zake, wakampata bahati nzuri Hamdi Miloud. Miloud akafanya kazi yake vizuri. Miloud amewapa kombe pale la Muungano, akawapa kombe la ligi, wakamwacha akaondoka zake akaenda Misri kule. Ametoka pale wakamchukua Romain Folz ambaye walihisi bwana huyu sayansi ya mpira itatusaidia. Romain Folz akaingiza shimoni, wakamfukuzia kule Malawi. Unanipata vizuri? Ametoka hapo wakasema okay, ngoja tujaribu. Wakamchukua Pedro.
Gonçalves.
Kwanza before walimchukua Patrick Mabedi, wakasema Mabedi wewe utasaidiana saidiana hapa walau utashikashika timu. Mabedi kaikaa pale kidogo, akaletwa nani? Pedro Gonçalves. Wameingia pale. Pedro wamemla kichwa, shughuli imekataa. Leo wamemrudisha pia Abdulhamid Moalin, ambaye Moalin kwangu mimi he is not bad coach. Ni kocha mzuri tu, lakini sio kwa type ya timu kama Yanga. Unajua Yanga ni timu ambayo imeinvest sana, timu ambayo ina matarajio makubwa sana, timu ambayo kila mchezaji anatamani kuona timu inabeba makombe, kwa sababu Yanga wamezaliwa kwa ajili ya makombe, lakini ni timu ambayo wameseti standard yao ya hata michuano ya kimataifa. Kwenye ligi hapa domestic ndio timu ambayo inataka makombe zaidi kuliko hata huko kimataifa. Lakini sasa ukimwangalia Moalin hana hiyo CV ya kusema mimi nitaenda pale Yanga sijui nitamfundisha Pacome, nitamtreat Pacome kama ambavyo nitamtreat nani? Labda Edmund John. Treatment ya Pacome ni tofauti na Edmund John. Atakuwa na mudu nani? Edmund John. Lakini Pacome unawezaje kumudu? Ukiangalia Pacome kwa level alionayo wewe una. Maana vizuri. Kina ana CV kubwa kuliko coach.
Ana CV kubwa kuliko wewe.
Kina Duke Abuya sijui wale pale sijui kina Max Nzengeli. Kwa kama wachezaji watashindwa kuonyesha kile ambacho kocha anakitaka, ina maana kocha hana cha ziada cha kuwaongezea wale wachezaji. Ndio maana unaona mchezaji kocha atashika tama. Lakini angalia Baba Nabi alichokuwa anakifanya. Mchezaji afanye vizuri, toka nje leta mwingine. Mwangalie Gamondi alichokuwa anakifanya. Hao ndio makocha, standard ya makocha ambao Yanga anapaswa kuwa nao. So to me, kama Yanga atakosa makombe, ni failure yao katika usajili dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo. Kwa sababu dirisha dogo sasa hivi ni Allan Okello pekee. Huyo Depu mwenyewe anatokea bench anakosa magoli, sio? Lakini wao wenyewe ndio waliomfelisha uwepo wa huyu kocha. Kwa hiyo kufeli kwa usajili dirisha kubwa na dirisha dogo, lakini pia badilisha badilisha ya makocha. Kila kocha anakuja na mifumo yake. Lakini je, huyu kocha alionaye atafikisha nchi ya ahadi? Kwa hiyo lazima wakubali wameporomoka, wamecollapse, wameshuka, wamedondokea pua, na huo ndio ukweli. Na kama Mungu atawajalia wakipata kombe la ligi kuu, Yanga Afrika hawa wanapaswa kuipiga paredi ya nchi nzima. Ushawahi kusikia paredi ya nchi nzima wewe?
Kombe moja tu la ligi.
Hii tu kwa sababu ile Arsenal walioifanya ndio Yanga wanapaswa kuifanya, kwa sababu msimu huu hata hiyo ya ligi wanaomba Mungu, wanashikilia roho. Kuna watu leo walikuwa wanapiga simu redioni hapa, mimi na wasikilizaji wengi wa redio wanasema bana, sisi tayari bana huko. Hata kwenye ligi tunaweza tusichukue. Watu wamekubali.
Wanakutana tena na Azam. Unaenda kwa mchezo namna gani?
Watasema eti labda Azam ametumia nguvu amechoka. Sasa Yanga wale hata wangecheza Miezi hata 6 dhidi ya Azam jana wale pungufu wako 10, si ndio? Bado Yanga angefungwa.
Jana hii.
Yaani hata wangecheza miezi 6 Yanga na Azam, hata wangecheza miezi 6 na Azam wako pungufu wale Usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Yaani asubuhi wapate chai nzito, mchana wapate lunch, alafu waingie uwanjani dhidi ya Azam ile ile wako pungufu. Yanga atoboi. Unajua sababu gani? Azam kuna watoto wana fighting spirit, alafu wanajua mpira. Alafu Ibenge ni kocha wa mbinu. Ametoka Yoro Diaby anatia Kamiko, anamtoa Zidane Sereri ambaye alitoka kumuingiza muda mfupi tu. Ni master plan, anajua anachokifanya ni nini. So kwangu Yanga wakubali kwamba msimu huu hawana timu kusema kweli.
Kwenye mchezo wao wa Jumatano
Na Azam wanaweza kupasuka.
Mara ya pili.
Wanaweza kupasuka kwa sababu ukiangalia Azam wale hata wakicheza siku leo akacheza, kesho akacheza, kesho akacheza. Wana hiyo quality ambayo wanaweza wakashindana na timu yoyote. Faisal ametoka majeraha yule. Sasa jana alikuwa anafanya nini pale? Sio balaa lake. Wana fighting spirit. Alafu Azam wanapenda mechi kubwa. Kwa hata Yanga wasije wakasema hii bana hii tumeteleza. Labda tunaweza tukaponea ponea kwa nani? Kwa Azam kule wapi? Zanzibar. Azam wanaweza akawashangaza vile vile. Yanga wakafungwa. Wasipokuwa makini wanaweza wakafungwa vile vile. Na wakifungwa na Azam, hata hizo mechi zilizobaki wanaweza hata wasicheze kwa sababu zitakuwa zina faida tena. Kwa sababu sioni Simba akapoteza mechi yoyote. Hujamaliza uende bwana.
Mimi nikushukuru sana.
Uende au uendi? Au unaendelea kuwepo hapa?
Tushamaliza bwana.
Au nataka upige ubwabwa wa Rais na wewe leo.
Bwana huyo ni Friji Bovu, umemsikia hapa kwa uzuri kabisa, kazungumza vitu vingi sana hasa kwenye mchezo wa jana kati ya Azam FC dhidi ya Yanga, na Yanga akapoteza kwa magoli 3-2, lakini wanakutana tena siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi huu wa 6. Mambo yatakuwaje sasa hivi? Wanaenda kukutana kwenye ligi kuu tayari kwenye shughuli nzima ya kombe la shirikisho, wamemwachia Azam pamoja na Simba. Watafanikiwa kupata ushindi awamu hii ama wataendeleza kipigo kwa mara ya pili mfululizo dhidi ya Azam? Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Morris. Tukutane tena wakati mwingine.